Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imemhukumu mkurugenzi wa Jamii Media Maxence Melo kifungo cha mwaka mmoja jela au faini ya shilingi milioni 3. Akisoma hukumu hiyo, Hakimu Thomas Simba amemwachilia huru mshtakiwa wa pili Mike Mushi baada ya mahakama hiyo kupitia ushahidi na kujiridhisha kuwa hahusiki katika kesi hiyo na aliingizwa kimakosa.
Niaba ya timu ya Jamii Forums napenda kuwashukuru wanahabari na Watanzania ambao wamekuwa pamoja nasi tangu mwanzo wa kesi hii mpaka mwisho wake leo, na niseme tunawashukuru sana kwa support mliotupa. Kuna wengi mliokuwa mkicover kile kilichokuwa kinatokea mahakamani na kuna wengi mmekuwa concerned. Tunawashukuru kwa namna ambavyo mmejitoa kwa namna moja ama nyingine. Nimesikia hukumu, sina sababu ya kuongea kwa kirefu, lakini nimesikia na tumelipa faini kama ambavyo hakimu ameagiza, lakini nimewaagiza wanasheria wangu wameenda kukata rufaa. Kwa hiyo leo hii hii wamesubmit notice ya kukata rufaa, na tunakata rufaa haraka sana kwa sababu hatujaridhishwa na maamuzi yaliyotolewa na mahakama. Na kimsingi ni kwamba wanahabari kwa ujumla wetu, tunaomba tuendelee kushirikiana kwa sababu bado tarehe 23 tutakuwa na kesi na mwezi wa 4. Kesi yenyewe maudhui ni kama haya haya, na mtakumbuka mwaka 2018 kesi mojawapo tulishinda, ilikuwa tarehe 1 mwezi Juni 2018 tulishinda. Kwa hiyo maamuzi yanaweza kuwa ni tofauti kulingana na hakimu tunayekabiliana naye au hakimu tunayekutana naye, lakini kwa ujumla niseme asanteni wanahabari na Mwenyezi Mungu awabariki.
Kabla ya kusomwa kwa hukumu hiyo, mawakili wa upande wa jamhuri waliiomba mahakama kutoa adhabu kali kwa washtakiwa ili iwe fundisho kwa wengine. Lakini wakili wa utetezi Peter Kibatala alimuomba Hakimu Thomas Simba kumpa adhabu ya kulipa faini, kwani mshtakiwa Maxence Melo ni mara yake ya kwanza kutenda kosa hilo. Mratibu wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu nchini Tanzania, Onesmo Olengurumwa, amesema kuwa wamejipanga hapo kesho kukata rufaa dhidi ya hukumu iliyotolewa hii leo.
Hapa kwanza tumesikitika kwamba na maamuzi haya, lakini niwaahidi tu kwamba kwa sababu ni kesi ambayo tumekuwa nayo pamoja toka mwanzo mpaka mwisho. Tunapozungumza leo hii tayari tutaanza utaratibu wa kukata rufaa, maanake kesho rasmi notice ya kuonyesha nia ya kukata rufaa itafika mahakamani. Tuko pamoja na tunaomba waandishi wengine wote muendelee kuwa na sisi, na tuwashukuru Watanzania wote waandishi wa habari kwa kuwa pamoja na kesi toka siku imeanza. Ni miaka 4 toka kesi imeanza. Leo hii tumepata hukumu, tumeona kwamba ndugu yetu Max Melo ameonekana kwamba alikuwa na hatia kwa kuzuia jeshi la polisi kufanya kazi zao, lakini sisi kama wadau wa habari na watu ambao tunaamini kwamba watoa taarifa wanahitajiwa kulindwa, tunaamini kabisa kwamba maamuzi haya yanatupa mlango sisi wa kukata rufaa, maanake kesho mapema iwezekanavyo tutakuwa katika vyombo vya mahakama kwenda kukata rufaa dhidi ya maamuzi haya ambayo yametoka leo ya faini ya milioni 3 kwa ndugu yetu Maxence Melo ambaye ni mkurugenzi mojawapo wa Jamii Forums. Kama mtandao wa watetezi wa haki za binadamu tunafahamu kabisa kwamba Max Melo ni mmojawapo wa mjumbe wa bodi wa mtandao wetu, lakini pia Jamii Forums ni mwanachama wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu, lakini pia ni mdau mkubwa sana wa habari hapa Tanzania. Kwa hiyo kesi hii wote inatuhusu, ndio maana tumetuona tuko nalipa leo na utaratibu wa kulipa tayari nadhani, kwa sababu kimsingi maamuzi ya leo yametoka ni kwamba eza angeweza kufungwa mwaka mmoja au alipe faini ya milioni 3, lakini mahakama kwa sababu ni mtu ambaye ameonekana, mawakili wetu wameomba, wamejenga hoja kwamba kwa sababu ni kosa lake la mara ya kwanza, wameomba Max apewe adhabu ya faini ya milioni 3, na mahakama imekubali kumpa faini ya milioni 3, na kama atashindwa kulipa ile milioni 3 basi ile adhabu ya pili ya kwenda kutumikia kifungo kwa mwaka mmoja ndio itachukua nafasi yake. Kwa hiyo sasa hivi hawezi kuachiwa tena mpaka fedha au tunaweza tukasema stakabadhi ambayo inaonyesha malipo ya milioni 3 itakapofikishwa leo katika mahakama hii. Ni waandishi wa habari wote. Na tunafahamu kabisa sasa hivi tuna sheria ambayo inalinda watoa taarifa. Wale watu walikuwa wametoa taarifa ni whistleblowers, walikuwa wametoa taarifa katika mitandao ya jamii. Tumeona sasa hivi taratibu za kukamata wale watu wanaotoa taarifa ya matukio inazidi kuwa kubwa. Na kilichofanyika kwa Jamii Forums ni kumlinda yule aliyekuwa anatoa taarifa, lakini mwisho wake imeonekana kama ni kuzuia jeshi la polisi kufanya kazi zake. Kwa hiyo ni tahadhari kwa wote kwamba tuendelee kuwa makini, lakini tuendelee kupigania uhuru wa habari na uhuru wa kupata na kupashana habari hapa Tanzania kwa mujibu wa ibara ya 18 ya Jamhuri ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kesi hiyo ya Jamhuri dhidi ya Jamii Forums iliyoanza tangu Disemba mwaka 2016, washtakiwa walituhumiwa kukataa kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi kwa kutowasilisha taarifa za walioandika katika mtandao wa Jamii Forums kuhusu kampuni ya Oilcom iliyodaiwa kukwepa kulipa kodi na kuchakachua mafuta katika bandari ya Dar es Salaam. Na miongoni mwa taarifa walizozihitaji polisi ni IP address, majina halisi, namba za simu pamoja na mada zingine alizowahi kuandika katika mtandao huo.